Namna ya kupata nguvu za kiroho. Namna ya kupata nguvu za kiroho. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo mtu anaweza kapata nguvu za kiroho ni pamoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kupata nguvu za kutosha. Matendo 1:8 anasema kwamba nanyi mtapokea nguvu, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe chanzo cha mtu kupata nguvu, kupokea nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapomruhusu akiingia ndani yako, ndiye anayeweza kukupa nguvu. Haijalishi unataka kusoma neno la Mungu, unataka kulijua neno la Mungu, lazima umpate kwanza Roho Mtakatifu. Lazima umkabidhi maisha Roho Mtakatifu. Lazima kuishi maisha matakatifu ili Roho wa Mungu aweze kukupa nguvu za kufunga, ili Roho Mtakatifu aweze kukupa nguvu za kuomba. Huwezi kupokea nguvu za kuomba, huwezi kusoma neno la Mungu, kulielewa na kupata mafunuo usipokuwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu, ndiye anayeweza kumfundisha mtu. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutambua, kuona na kutambua udhaifu wa mtu uko wapi, umesimamia wapi, na afanyeje, aombeje, asomeje neno la Mungu, afungeje, aombeje ili aweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji aingie ndani ya moyo wa mtu. Mtu anapokuwa ana utayari, akifungua moyo wake, Roho Mtakatifu anafanya makao ndani yake. Sio tu kufanya makao ndani yake, bali ukimruhusu Roho Mtakatifu anabadilisha, anaondoa udhaifu, anaondoa tamaa mbaya za kimwili, anaondoa shida zote, anaondoa matakataka yote yaliyopo ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo akishaondoa Roho Mtakatifu, yeye asili yake Roho Mtakatifu anapenda kuketi katika utakatifu. Kwa hiyo mtu ukijiachilia kwa Roho Mtakatifu anakupa nguvu zote, nguvu za kupata utajiri, nguvu za kumiliki mali, nguvu za kumshinda adui zipo kwa Roho Mtakatifu. Siri iliyoko ni kwa Roho Mtakatifu. Haya mengine ni ziada, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kumsaidia mtu kupata nguvu. Kupata nguvu. Wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya kazi kuwafungua watu vipofu wasiojiweza, wasioona. Hawakuweza kufanya hivyo mpaka alipowaijilia Roho Mtakatifu. Matendo ile sura ya kwanza anaweka ahadi Roho Mtakatifu kwamba watapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yao. Kwa hiyo Matendo sura ya pili sasa, madhihirisho sasa Roho Mtakatifu tunaona jinsi alivyowashukia hawa wanafunzi na wakapokea nguvu za Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha mpya. Na Matendo sura ya tatu sasa tunaona sasa utendaji wa Roho wa nguvu za Roho Mtakatifu unaanza kujidhihirisha, unaanza kuonekana kwa kina Petro na Yohana walipoenda katika lile kanisa, wakakuta yule mtu ameketi pale katika mlango akiomba sadaka. Madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana, yanaanza kuonekana. Kwa hiyo Mungu anataraji tumruhusu Roho Mtakatifu ili aweze kutuponya, aweze kutupa nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze